Kuongea vyovyote tu au?
Vyovyote.
Siku ya leo ni siku ya tatu, ila kidogo kwa mbali vibe limepungua, tuna kahuzuni kidogo, maana mic yetu ya DJI Osmo imetupotelea. Kwa hiyo bwana, hapa tuna kahuzuni, tunaanza kutafuta means nyingine ya kunasa sauti, ila tutajitahidi, ila na imani kadri tutakavyokuwa tunatembea yale mazingira tukiyaona, basi huzuni nayo itapungua, kwa maana uchizi wote ni kwenye mazingira tu, huzuni nayo itapungua. Ila mpaka sasa tumepotelewa na ile mic, ila tunaendelea kutafuta tu. Naomba maji na mimi.
Eh. Ah.
Tunaongozana.
Hapa ni
Na escarpment.
Udzungwa Escarpment.
Escarpment wao ndio wanaongeleaga escarpment. Na hapo kukempu huwa fees zao zikoje?
Kwa Mtanzania ni 5900. Hapo unapakiwa na hema lako.
Wapi Twiga?
Twiga na ndani kitu sawa. Bei moja.
Kwa tuzurureni
Tuzurure. Mimi siwaambia tuzurure.
Twiga na
tuzurure bwana. Tuzurure. Sasa tutatoboa kesho kuingia Iringa. Tokea Ifakara. Hivi pale Ifakara kuna njia mbili.
hapa
Baada ya pale kama unapita Kilolo.
na hii ya kuelekea huku kama unaelekea Mlimba, na hii ya kuvuka mto Kilombero.
Aha. Ipi ya kuvuka mto Kilolo?
Ya kwenda kama unaenda Ulanga. Sijui unataka kuelekea, kama unataka kuelekea
Sisi Njombe, Njombe ila sio barabarani.
nataka mpite nani barabara ya vumbi.
Na hata kama tukiingia
Barabara ya vumbi ni hii ya Mlimba. Ukishafika pale roundabout ya pale Ifakara pale kuna roundabout na ya kwenda Ulanga na kwenda huko ukiua huku juu unaenda Ulanga.
ya baada ya Ifakara. Mlimba, Kilolo.
Kuna barabara ya vumbi na hii yenyewe hii huku zote ni vumbi. Lami tu ni kidogo kwa sababu kuvuka mto kidogo.
Hii nikienda Mlimba nitapita wapi?
Hiyo huku unakatiza unapita Mbingu. Hiyo ukienda Mlimba huko ya Mlimba.
Ipi ambayo itatufaa muonekano?
Zote mabasi yanapita. Kwa sababu inachukua abiria kutoka huko kuleta huko.
Nilikuwa na kitabu changu kabisa. Kwa mwanangu leo tuna camp huku.
Fresh.
Alafu kesho alfajiri. Alfajiri kweli kubomoa mahema.
Ah, sema hema si moja tu.
Kupakia. Kubomoa mahema kupakia itakuwa alfajiri kweli.
Alafu kama camp huku na kwa rahisi hata mimi footage kuziweka saa za siku mbili jana na leo.
Maana hapa kuna ile rubber processing.
Rubber plantation
Alafu kuna
kama kilomita 3 kutoka hapo. Hiyo raba.
kwenda mbele.
Hiyo raba, tunaongea raba plantation iko hapa hivi chini.
Nyuma au mbele. Twiga ndani.
Twiga unashuka chini, unaingia kuna
Kumbe yako maeneo haya.
Kumbe ni hapa hapa tu. Kila kitu.
sio mbali, raba, magombera zote ziko jirani.
Basi hebu tusaidie kama tukibaki leo hapa. Tuzunguke zunguke mpaka jioni ikifika tunarudi kwenye mahema tupo hoi.
Sawa. Hapa maana tuna ruti kadhaa kama unataka kuchoka. Kuna ruti ya Sanje.
Sanje kule nyuma. Kama tunataka Bernard, Prince Bernard
Bernard ni
mafupi. Maporomoko ni mafupi.
maporomoko ni madogo na njia yenyewe ni fupi. Dakika 10 tu umefika.
Sanje maana naona tumeiacha nyuma kule.
Yaani acha. Kwa
Yaani ni history tu sasa.
ni restoration effort go working.
Ipo maeneo ya Ifakara.
Naweza nikakuconnect na hawa watu wa nani au wa reforest ambao ofisi zao ziko tu hapa nje hapa hivi. Ambao wanaweza kukusaidia kwa sababu
Gharama zake tukiamua kutembea tembea maeneo.
ukiingia hapo
Sasa na hiyo camping tunatoa taarifa kabisa ama?
camping pale si ground si ni kubwa, ground kubwa moja haiwezi kujaa. Yaani tukishafika hapa tu malipo, sababu malipo yote yanafanyikia.
Ala.
Kila kitu ni hapa hapa kumbe. Sisi tunavyo
Malipo yote yanafanyikia hapo, ukifanya tu unatoka unaenda.
Kwa hiyo tunaanza kipi na kipi?
Kwa sababu hapo sababu unaingia, tutaingia Sanje hiyo. Natembea yes, 5900 5900 mara tatu na kwa 17,700.
Kwa kuwa ndo kubwa. Leo tarehe ngapi? Maana hata tarehe
27. 27, 28.
27.
28, 27 jana sasa.
27 mwezi wa 10.
Yes, hivyo ndio tunakuja.
Aha, hizi sehemu nyingine, ile kule plantation inajitegemea.
Yaani kule plantation ni nani inajitegemea yenyewe.
Kwa tunamaliza tu Sanje peke yake.
Tunamaliza Sanje kwa huku upande wa hifadhi, alafu tukitoka sasa tunaweza tukaingia sasa huko baada tukishatoka huko.
Plantation.
Plantation. Yaani tukitoka Sanje tunaunganisha, tunatoka tunaunganisha moja kwa moja.
Plantation. Aha.
Inabidi nikushikishe kamera ya kupiga picha.
Basi poa. Kwa hapa hamna cha kufanya.
Hapa siku nini clear tu picha.
Hapa ni kulipia tu na kufanya registration hapo na kulipia
Na kusave.
Poa.
na kuondoka.
Malipo ni
Yaani shamba.
Tumefika maeneo ya Udzungwa mida ya saa 6 kasoro hivi. Kwa mara ya kwanza tumefika kwenye destination ya mapema, na saizi hapa tutatumia siku moja maeneo ya Udzungwa. Tutatembea sehemu za Sanje, tutaenda sehemu za plantation, tutaenda na hatimaye tutaenda kukempu eneo la Twiga ambao wote ni watu wa Udzungwa. Na saizi hatuendi tena blind, tupo na brother yetu pale, Brother Amos, kama tour guide wetu, tutakuwa naye katika sehemu zote hizo. Kwa hiyo bwana, hebu twende tukaone. Saizi tunaelekea maeneo ya Sanje. Sanje tunaonaga tu Sanje Sanje, ila twendeni mwanangu kwenye safari.
Atoe maelekezo.
Bwana, tulikuja mbio mbio.
Kuna kitu cha
Sawa brother. Asante.
asante.
Mwaka jana kama 2024 ile mwezi wa 3 sijui wa 4 tukufanya chochote. Alafu ilikuwa group yani team.
Mkiwa group tunatoboa si mdogo mdogo. Sisi tulivyokujaga kipindi chetu tunapanda tuna trot. Serious, tuliingia saa 10 pale. Kwa hiyo sasa tukawa tumebakiza masaa mawili. Tukisha turudi. Sema kurudi mnaseleleka. Muda karibia miaka 8 imepita. Tangia ofisi bado mpya mpya zile.
Baba kilomita 2 kwenda Sanje baba.
Ndio, njia tuliopo ni inafahamika kwa jina la Sanje. Njia ya Sanje ambayo itakuwezesha kufika kwenye maporomoko marefu kuliko maporomoko yote kwenye hifadhi za Tanzania. Lakini ukiwa kwenye njia hii, hivi ni baadhi ya vivutio ambavyo utabahatika kuviona, japokuwa vingine vinakuwaga na msimu maalum wa kuviona kama haya maua, lakini pia na
Hawa ndege wanakuwaga na msimu special kwa ajili ya kuwaona, lakini vivutio vingine kama haya maporomoko, viewpoint ni vivutio ambavyo wenyewe vipo siku zote, ukifika tu lazima uvione, lakini vingine kuna uwezekano wa kuviona au usivione.
Okay. Kutokuviona.
Hii ni jamii ya nyani ambaye anapatikana Udzungwa peke yake, hapatikani sehemu yoyote ile kwenye uso wa dunia isipokuwa hapo Udzungwa.
Du.
Kwa jina la Kiswahili anaitwa Ngolaga wa Sanje.
Ngolaga.
Ngolaga wa Sanje. Ameitwa Ngolaga wa Sanje kwa sababu kwa mara ya kwanza aligunduliwa karibu na haya maporomoko makubwa haya marefu.
Aligundua nani?
Aligunduliwa mwana ekolojia anaitwa alikuwa ni mzungu, ni mwana ekolojia anaitwa Catherine
Mzungu. Yaani mzungu anagundua sisi tuko hapa hapa.
Sana
Holmwood.
Wau ni wale bwana.
nitakusikia. Wewe mtanganyika kitu sitakuelewa.
Ah, wazawa tuko hapa. Mtu anatoka nje na gundua nini? Ndio mambo ya Ibrahim Traore. Ehe.
Yes, kwa hiyo na hii ni viewpoint ambayo inapatikana juu ya hapa kwenye maporomoko marefu haya. Ukisimama hapo utabahatika kuona bonde la Kilombero, utabahatika kuona mashamba makubwa ya miwa, lakini kuna baadhi ya vilima ambavyo vinapatikana kwenye hifadhi ya Nyerere na Selous pia utabahatika kuviona ukiwa umesimama hapa.
Unaviona?
Yes, na hapa kuna baadhi ya taratibu au sheria ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuhakikisha mgeni ana enjoy, lakini pia anakuwa salama muda wote anapokuwa ndani ya hifadhi. Ya kwanza, muda wote unatakiwa usikilize maelekezo ambayo anayetoa mwongoza watalii. Akikwambia labda njia hii hatupiti, unatakiwa uende kushoto, unatakiwa kufuata, lakini kuvaa mavazi ambayo ni maalum kwa ajili ya kupandia mlima, kwa mfano raba na nini, hasa hasa wakati wa msimu wa mvua, kwa sababu milima inakuwa inateleza sana, kwa hiyo viatu ni muhimu.
Matope. Nateleza.
Lakini pia tuwe makini maeneo ambayo yanateleza. Tukifika pale kwenye maporomoko, kuna baadhi ya mawe ukisimama yanaweza yakateleza, ukadondoka, ukapata ajali. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana.
Damage.
Lakini pia lazima uwe na maji ya kunywa ukiwa unapanda mlimani, lakini kunywa vilevi hairuhusiwi ukiwa unafanya hiking, labda baada ya kumaliza inakuwa fresh.
Maliza.
Nyingine haturuhusiwi kutupa taka. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sheria na taratibu ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya kuenjoy safari yetu.
Ni muhimu eh.
Kuna swali lolote hapo kabla tujaendelea?
Okay. Ah, mimi sina.
Mimi sina. Vyote vyote simejieleza kwenye ubao.
Hapo fresh hapo.
Eh.
Okay, tunaweza tukaendelea.
Unataka upige picha?
Rafiki anataka kupiga picha.
Ah, hapo nilikuwa nafundisha.
La kula darasa.
Hizo setting zake hizo. Kisije kikajaa na trail hii moja. Tuna plantation kule, kuna juu
Huu mti bwana huwa unakuwa na katikati unakuwa na uwazi. Ule uwazi unawawezesha baadhi ya wavuvi kutengeneza mitumbwi. Kwa hiyo kwa sababu ya uwazi, na unaweza ukawa mkubwa zaidi pia ya hapo.
ndani.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kukata, kudesign mtumbwi kwa urahisi. Lakini pia kutokana na ule uwazi wanaweza wakatengeneza hizi ngoma za asili. Kwa sababu katikati kuna shimo, wanakata fresh.
Shimo dogo wastani au
Inakuwa ni kubwa kwa sababu bado ukipiga hivi
Eh, sana karibu tu hapo kama tiketi.
se
inakuwa ni uwazi mkubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi
ndo mti gani?
huu na jina la Kiingereza ndo na ufahamu wanauita corkwood tree.
Kokudu.
Cork ambayo yenyewe imetokana na kutengeneza vifuniko vya ile champagne, vifuniko vya wine, huu pia unatumika kutengeneza hivi vitu, ndio maana wakauita corkwood tree.
Oh.
Lakini pia mizinga ya nyuki ile ya asili ile ya mirefu ile inatumika pia
Eh. Kwa manake tunayo mingi.
iko mingi.
Mingi sana. Hata ule pale ni wenyewe. Ule pale kuna mwingine tutaenda kuona ni mkubwa zaidi ya huu hapa pia.
Okay.
Kwa hiyo watu wanaoishi kwenye karibu na mito ya Kilombero, mto Ruaha wapi?
Na nakaa karibu na maji nini?
Haikai karibu na maji ila inakubali sana kwenye misitu ya kitropikia. Kama hapa sehemu ambayo ina misitu iliyoshonana sana, inayopata mvua nyingi sana kwa mwaka mzima, ndio huwa inakubali sana.
Kuku. Uko unajua kuku party? Au unataka kutengeneza ngoma?
Wewe ulikuwa unaijua.
Mimi naifahamu.
Mjomba.
Tangu asubuhi.
Tangu asubuhi.
Haujambo.
Sawa.
Haujambo. Hii ni ekari moja. Wageni. Mbona mmeweka chuma wakati wazee wa misitu ambao mnazo nyingi?
Design hapo na hapa na mbalimbali. Kwanza hapo maji yanaporomoka hapo, kuna kuogelea hapo.
Ah, mimi naona tuogelee kama tukikubaliana twende juu, tukishuka na tuogelee.
Kuna kuogelea sema sijui kwa.
Mimi nikishaoga utanipandisha juu tena.
Kwa hiyo hapa tunaweza tukadiscuss vizuri kama tunaenda juu, tunaanza juu alafu tunashuka chini. Ndio mara nyingi tunafanyaga hivyo kwa sababu ukianza hapa chini watu wakifika pale
Itapendeza.
Wanachoka.
wanachoka, ile hali ya hewa ya pale, mtu anataka kukaa tu pale, kwa hiyo inachosha.
Relax.
Ngoja.
Baba,
Aha.
sio poa.
Basi ngoja nikupe hii ya Voda 0760.
Sio poa. Sio poa.
So poa.
Mambo yakianza kuchanganya unaanza kuvua nguo moja moja. Nimeanza na shati. Kinachofuata sijui ni suruali.
Unaanza na mkono gani hapa kupanda? Eh?
Shavua kofia tayari.
So poa.
Bado kama robo eh?
Bado dakika 5 tayari.
Bado dakika 5. Hiyo ni huo ni mpando wa kilomita ngapi?
Mpaka
3.
mpaka juu pale.
Jumla.
Jumla inakuwa wastani wa kilomita 3.5 hiyo.
4 hiyo kupanda mwanangu juu mlimani. Sanje hiyo.
Inakuwaga dakika 45, muda mwingine mpaka lisaa. Lakini naona tumeingia ndani ya nusu saa. Tumefika hapa tayari.
Ndio maana tunaima kama ng'ombe.
Uko na spidi nzuri sana.
Mzee baba. Si poa, nimeanza na t-shirt kutoa.
Hapa tunakusa.
Nimefuatia kofia, nimetoa, yani kichwa angalau kipate baridi. Baba.
So poa.
Sanje, hiyo ni kilomita 3.5 tu kutokea chini huko. Saizi hapo hoi. Alafu ukimwona gadi mwenyewe mdogo, mwili mdogo, yeye anapandisha tu.
Relax.
Tafikiri sijui ndege na paa juu.
Tumalizie.
Yaani mpaka unahisi kizunguzungu. Wenzako wanapelekaga bed and breakfast Chakula kimekuja. Wewe unapeleka kwenye sisimizi na nyoka.
Hatimaye amefika. Hapa ndo mwisho au ndo
Hapa ni kwenye viewpoint. Ila ukitaka sehemu za kuogelea ipo juu kidogo hapo.
viewpoint ya ni juu kule. Ah, sawa.
Kwa mwendo ni kama mita 700 hivi.
Nawe. Tumefika maeneo ya Sanje mpando, maana Sanje kuna kupanda hatua nyingi nyingi, ila sisi tumepanda ile hatua ya umbali wa kilomita 3.5. Tuko hoi, nilikuwa navua kitu kimoja kimoja. Nilianza na t-shirt, nikaja nikavua kofia, nikalala chini, ila bado tu mpaka nimefanikisha kufika hapa. Ni mwendo wa furaha. 3.5 tu. Kama unaona 3.5 ni ndogo, njoo na wewe.
Waone.
Njoo na wewe. Sanje Waterfalls. Maji ni ya baridi. Maji ni ya baridi balaa.
Alafu ukiachukua ukishika kwenye shingo mfuko na maji angalau kwenye
Unatoa na mvuke. Oh, na hapo wenyewe tumezoea zoea kidogo, ila bado masikio yote
Umeona yuko.
Tembea kilomita 7.
Mzee baba Bwana Amos, hebu mmulike kwanza Bwana Amos. Huyu jamaa bwana katutembeza sasa kilomita 7.
Bwana Amos huyo. Afu hata apumui yani.
Yeye hata apumui, atoki jasho, unavyomuona ndio hivyo hivyo. Kilomita 7 kupanda na kuteremka.
Hongereni bana, mmeweza.
Tutakuwa wepesi kama nyani.
Wenzetu vipi? Okay. Kwa hiyo ni baadhi ya vyumba ambavyo vya kupumzikia wageni. Kama wakija grupu kubwa unakuta wanakaa wapumzika, wanapiga story.
Waiting.
Vyumba wamevipa majina, kuna Saadani, kuna Kitulo, Kumi, kuna Mbaha.
Mcheki mandhari yalivyokuwa mazuri. Eh? Jamani, hii ni Twiga Hotel na Camping Ground. Ni pazuri kupita maelezo yani. Yaani kwa wale watu wa safari wale ambao tunapenda kwenye mahema mahema, ukifika Udzungwa au maeneo ya Mang'ula, kwa kweli hapa ni fresh kabisa.
Upande wa kule sasa changamoto ya washroom, ndio maana nikasema eneo zuri ni la huku.
Kule juu.
Pale moto pale.
Kule mandhari ni nzuri lakini washroom iko mbali kidogo. Hapa ndo sehemu ya
Bonfire.
Fire moto, fire fire.
hizi ni washroom za
Au tuishie trip hapa hapa. Tukae siku mbili
taa zipo pale, kuna usiku kuna switch zipo pale.
Switch zile pale.
Kuna switch ziko pale.
Zile pale.
Kuna hata sehemu ya kuchaji simu ipo pale. Na kule pia taa zipo, kwa hiyo pale pia ni sehemu pia unaweza mkaenda
Jiko lile pale naona
Choma choma vitu.
tukatumia.
kuna sehemu za kuoshea hata vyombo zipo pale, maji yanatoka na bomba zipo za kutosha. Kuna bomba ile pale, kuna nyingine iko pale. Kwa hiyo masuala ya maji hapa yapo vizuri kabisa. Hii ndio sehemu ambayo unaweza ukachoma moto hapa, ukaweka kuni fresh, alafu
Choma.
Huku tulipokuja na laba, nadhani taarifa kutokufahamu wewe.
Taarifa.
Maana tulienda kucamp Mikumi, sema ngoo sio rasmi kivile. Wakati sehemu tena Angobk40 hapa ndio
Hapa.
Kimetoka jamani, hapa ndo tumekaa tunaishi mdogo mdogo.
Iwara iwara iwara. Weka hapo. Hamna kinachoachwa hapo.
Hatunaoshea.
Niliahidi nitakula tonge kubwa kubwa. Kwa mimi
Bwana hilo dogo sasa.
bao.
Huku mzima eti angaza bonge la ugali na mboga za majani.